E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Hii ni taarifa ambayo kaweza kuirudia Mange Kimambi kuhusiana na Haji Manara na Rushaynah. By the way, tunafahamu siku za hivi karibuni, ilikuwa ni juzi nadhani, Haji Manara aliweza kufanya interview na kusema kwamba Rushaynah si mwanamke aliyempenda. Yaani Haji Manara hakumpenda Rushaynah, bali alimuoa kwa lengo la kumnyosha mwanamke wake aliyekuwa naye ambaye ni Rubaina. Pia kwa sasa hivi wameshaachana. So Haji Manara akasema kwamba Rubaina ni mtu ambaye alikuwa hatimizi vile vitu ambavyo Haji Manara alikuwa anavitaka muda wote. Rubaina alikuwa bize ma TV manini, yani ni mtu ambaye alikuwa bize bize sana, hataki kumpa muda wake mwanaume wake. So Haji Manara akaamua kumuoa Rushaynah kwa lengo la kumnyosha Rubaina, lakini sio kwamba alimpenda Rushaynah, hakumpenda Rushaynah. Sasa baada ya Haji Manara bwana kuwa amezungumza hivyo, Mange Kimambi bwana hapa amekuja na kuposti hizi ni picha ambazo zinamuonesha Rushaynah alikuwa amepigwa na Haji Manara, alikuwa amepigwa maeneo ya uso, jicho lake lilikuwa limeumia kidogo. Na hapa bwana pia akaposti zile chattings ambazo walikuwa wakichati Rushaynah pamoja na Haji Manara kipindi sasa Rushaynah kapelekwa hospitalini, ambako Haji Manara alikataa kwenda pale hospitalini kwa sababu bima ambayo alikuwa anitumia Rushaynah pale ilikuwa ni ya Haji Manara. Kwa hiyo maana yake wangeenda ingegundulika, unajua zile kitu kama hicho. So hapa kuna hizo chattings ambazo nadhani nishaga kuletea siku nyingi. Hapa kuna hii hapa, wacha tusome hapa. Anasema kwamba seriously, wewe unajua kwa nini mimi siji hapo hospitalini? Huyu alikuwa ni Haji Manara, ambapo Rushaynah alimwambia kwamba unajali ukiwa mbele za watu. Anasema leo ni siku ya ngapi niko hospitalini na haujaja? So Haji Manara akamwambia seriously, mimi najali nikiwa mbele za watu? Wewe unajua ni kwa nini mimi siji hapo hospitalini? Huyu hapa Rushaynah akamwambia kwamba ushakanyaga hata siku moja au kisa Haji Manara mwenzetu? Anasema kwamba unajali ustaa kuliko mimi kuwa hospitalini. Haji Manara akamwambia kwamba unajua jina unalotumia hapo hospitalini, nikija kisha wakagundua ni wewe mke wangu, ushajua madhara yake. Rushaynah hapa Haji Manara akamwambia kwamba sifanyi kitu bila kuangalia madhara yake, hiyo ni kesi itaniponza mimi na Miski. Anasema ndio maana nilikasirika kukupeleka huko, lakini bado unaona mimi sijali. Anasema kwako mtu hata afanye nini, hakuna kitu utasema asante. Leo unaenda kusema lakini amesema kwamba leo unaendelea kusema mimi nafanya kwa ajili ya watu. Rushaynah akamwambia kwamba kwani unahisi mimi asijawahi kutumia bima za watu au unahisi hawajui hapa? Wanajua kwamba hii sio bima yangu. Haji Manara akamwambia kwamba nitajuaje kama ushawahi, na kama ushawahi wagi na kuwaje? Rushaynah akamwambia kwamba mbona gari yako inakuja hapa, au issue ni wewe kuonekana? Na kama kuonekana basi ungekuja au ukabaki kwenye gari. Na tukiachana na hayo ulivyomwambia, ulivyoambiwa nimezidiwa, si ningeona unavokea, ndo kwanza unaulizia chakula kwamba ndo kwanza unaulizia chakula na Yusufu awai. Anyway, najifunza vitu kutoka kwako. So hapa hizi ni chattings ambazo nadhani nishaga kuletea kipindi cha nyuma. Sasa Mange Kimambi lengo la kuposti hivi ni akaja akaandika sasa hapa ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, baada ya kuposti sasa hizo jumbe na chattings, alafu nakuja na kusema kwamba Haji Manara, wewe ni abuser wa wanawake. Hizi picha niliposti kwa app kipindi mnaachana na Rushaynah. Ungekuwa nchi hizi Ungekuwa jela, maanake angekuwa Marekani na sehemu zinginezo, ungekuwa jela na ungekuwa cancelled. Hakuna kampuni ingekupa huo usemaji, hakuna redio zingekuita kukupa kiki. Anasema na huyu sio mke wa kwanza uliyekuwa unambutua. Nilishaposti picha za mke wako wa nyuma uliokuwa unambutua, ulikuwa unambutua hivi. Anasema kwamba ulimpiga Rushaynah mpaka akakimbia hotelini huko Dubai. Na hizo redio za Tanzania, mwanaume anasema kabisa hadharani alioa mtu hampendi ili kumkomesha mke wake, alafu wanachekelea. Hawaoni huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Kweli mtu mzima unafanya harusi kabisa ili mkomeshe mke wako? Basi Rushaynah hakuwahi kuwa na kosa kwa kiburi alichokuwa na kufanyia, maana hukuwahi kumpenda. Ulikuwa unamtreat vibaya mtoto wa watu, alilazwa wiki nzima hujatokea hospitalini, ukatumia muda huo kuingiza machangudoa home. Rushaynah anakuuliza hapo kwenye chati, utetezi wako ni kwamba oh, siwezi kuja kozi unatumia bima ya mtu mwingine na jina fake. Kwanza unatakiwa kufungiwa mashtaka ya ubadhirifu wa bima, au sio? Anasema kwamba jamani, msione anaongea sana, undugu na huyu mtu umeisha, sasa tuko vitani. Baada ya kumposti na wale machangudoa juzi, akanitumia vitisho DM eti yeye na kina Gigy Money wamejiunga, watakuja Marekani kunifungulia kesi. Pumbavu zenu, njooni, tutapelekeshana vizuri tu na mtaishia kunilipa mimi lawyer fees. Anasema kwamba msinitishie maisha, njooni nimejipanga. Eti linanitishia linasema unaonea wabongo sababu hawajui haki zao. Mbona Wamarekani huwaposti, unaogopa? Anasema Mtanzania star aliyeko Marekani ni Roma tu, mwambie achafua hali ya hewa kama sitoposti. Au unataka ni waposti wabeba box ambao hakuna mtu anawajua? Anasema kwamba kulikuwa na huyu ambaye anaitwa The Real Wendy Williams online. Kawakosesha amani mastaa wa Marekani miaka mingi sana. Kwa kutoa umbea wao na mpaka kastafu kwa raha zake. Ndo nyie vishishundu. Okay, kwamba ndo nyie vishishundu mnitishe mimi. Mimi naandika habari za ukweli. Huku kuna gazeti la National Enquirer. Anasema kwamba hawa wanaandika stori za uongo za mastaa wa Marekani mpaka mimi mwenyewe naachaga mdomo wazi. Na hakuna mtu aliyewahi kuwashinda kesi. Anasema ndo mnitishie mimi naandika habari za ukweli. Nyie muje tu nawaambia tutapelekeshana. Haji Manara na ukome kunitishia maisha. Anasema kwamba hebu kanyonye huko. Anasema eti tutamlipia mpaka Zanzibar Boss Lady na viongozi wote uliowahi kuwatukana. Yani limeongea shit DM hili libaba, akaweka emoji ya kucheka.